Mtazamaji, wabunge wanajadili mikakati ya kuhakikishia ustawi wa maisha yao baada ya kung'atuka uongozini, wakipendekeza kutoa mchango zaidi kwa marupurupu yao ya kila mwezi kukidhi bima yao ya afya pindi wanapostaafu. Wabunge hao walijadili masuala hayo katika kongamano lao linaloendelea Naivasha. Mwanahabari wetu Ruth Samuel Chesenge na mengi zaidi.
Mjadala huu ulifanyika pasi na wanahabari kuruhusiwa, lengo lake likiwa ni kujadili malipo ya uzeeni kwa wabunge baada ya kustaafu.
If you take most of the MPs or most of the politicians, at the time of their end as politicians, they are normally socially worse off than they were at the beginning. Nobody has ever asked why. They actually just blame them.
Ikumbuke kwamba wabunge wanaohudumu kwa muhula moja hawapokei riba yoyote, ila wanapewa takrima ya kiwango fulani.
Parliamentary Service Commission is saying we want to help you deal with your future when you will be away from Parliament, so that the resources you are getting now, inclusive of what you're doing, you include what you do tomorrow, but we give you a framework.
Wabunge hao pia walijadiliana lengo la kutoa fedha zaidi kukidhi bima yao ya afya baada ya kustaafu.
And this comes from about because of the experiences we have had with our former MPs, and we see how they are struggling later after they are out of Parliament.
Wabunge kutoka kundi la wafugaji wa kuhamahama PPG wamekashifu hatua ya serikali kuvunja Baraza la Kitaifa la Elimu ya Wahamiaji nchini NACONEK.
This decision has raised significant questions and serious concerns, particularly due to its implications for nomadic and marginalized counties and communities, and its lack of comprehensive consultation to take on board the interests of those affected by this abrupt decision.
Viongozi hao wameeleza kwamba kaunti 31 zitaathirika na hatua hii.
We cannot see any benefit that will come out of the dissolution of NACONEK. That's why we are saying we are not going to allow it, we will not accept it, and if need be, we will go to court to fight this government decision.
Kongamano hilo linakamilika hapo kesho, waziri wa fedha na mwenyekiti wa bima ya SHA wakitarajiwa kuhutubia. Ruth Sarmui Chesenge, NTV, Nakuru.